33 amefariki baada ya kutumbukia baharini pamoja na mwanawe na gari walimokuwa wakisafiria katika eneo la Kibarani, kaunti ya Mombasa. Japo mwanaye alinusurika kifo kwa kuogelea, kifo cha Winnie Achieng bila shaka kinaleta kumbukumbu ya mkasa wa kivuko cha Likoni mwaka jana ambapo mama Miriam Kighenda pamoja na mwanaye walitumbukia baharini na kupatikana tu baada ya majuma matatu. Tobias Chanji na taarifa zaidi.
Akiwa anaendesha gari lake aina ya Toyota Vitz, inasemekana mwenda zake aliyekuwa akitaka kuipiku pikipiki iliyokuwa mbele yake alikosa mwelekeo na kutumbukia baharini akiwa pamoja na mwanaye Gift Otieno mwenye umri wa miaka 12. Hata hivyo, ukakamavu wa Gift ulimsaidia kuogelea hadi kingoni mwa bahari. Ajali hii ilitokea eneo la Kibarani kuelekea upande wa Makupa.
Kwa na kaboti na kavukisha upande ule wa pili, kabla sijafika katikati nikaona gari imekuja mbio na imeingia kwa maji. Sasa katika ile hali ya nifuate mbio mbio na ile boti yangu nipaka ung'ang'ane ung'ang'ane, sasa nikachelewa kufika hapa. Sasa wenzangu pia nao wakaja mbio mbio hapa, lakini yule kijana akabahatika kuchomoka pale.
Sikitika sana maana nimeona kitu kilitokea hapa bila kuwa na habari. Nilisikia tu fly ya gari imeanguka, kwenda kuangalia nikaona ni mtoto na mama anasema mamake ako chini,
Sadfa, Gift ikiwa na maana ya zawadi. Kijana Gift alizawadiwa kuongezwa uhai wake, ila sasa mamake akapata kuionja mauti. Hii ni kwa mujibu wa kamanda wa polisi eneo la Urban, Eliud Monari. Mwenda zake alifia katika hospitali kuu ya Mombasa ya Coast General.
Sasa katika ule muda kidogo ambao umekaa, baada ya kuchomolewa tukamwona yule mama yuko ndani pia. Tukamchomoa na yeye pia akiwa akapumua kidogo, lakini sasa sijui kama sasa hii anaendelea vipi vile ambavyo ametolewa.
lakini alikuwa hana fahamu, hatujui kama amekufa ama yuko hai.
Hivi majuzi Rais Uhuru Kenyatta amekuwa katika sehemu ya Kibarani kuzindua ujenzi wa daraja la Makupa kutoka Changamwe hadi Mombasa kisiwani. Kifo hiki kinazua hisia za kumbukumbu ya kifo cha Mama Miriam Kighenda na mwanawe kilichotokea hiyo mwaka jana na kuongeza idadi tu ya wale waliokufa kutumbukia baharini. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Mtazamaji, chini ya wiki mbili kabla ya ufunguzi wa shule zote hapa nchini.